Hello, karibu ni Dr. Jimmy tena. Karibuni. La leo tutaongelea, je, unga wa mlonge ni dawa ya vidonda vya tumbo? Watu wengi wamekuwa wakipata faida, wakiuliza swali hili ambalo limekuwa likiwasumbua kichwani. Ukiona mtu anauliza basi ujue ni kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua kwa muda mrefu. Lakini nikuthibitishie kwamba mlonge, tumeongelea faida za mwani. Kama hujazipata basi utafuatilia kwenye video ambazo zimeshapita, ila nikutoe wasiwasi kwamba mlonge ni dawa ya changamoto nyingi, ni dawa ya changamoto nyingi kama ilivyo upande wa mwani. Sasa utafanyaje kama una vidonda vya tumbo? Ni sawa kabisa, unga wa mlonge ni dawa. Utatafuta unga wa majani, kwa sababu mlonge, tukiongelea mti wa mlonge naona tunaongelea faida kutoka kwenye mizizi mpaka kwenye matawi mpaka kwenye mbegu zake, ni dawa. Kwa hiyo jitahidi sana upate mbegu na ujitahidi sana upate majani. Kikupendeza utapata yale magamba pia, yale unaenda unayakata unayachukua. Ni dawa moja nzuri sana. Kwa hiyo ukipata mojawapo kati ya majani na mbegu, majani na magamba, ila mbegu zisikosekane pale. Ni dawa mojawapo pia ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa na wasiwasi pia una changamoto ya vidonda vya tumbo, ukiwa na asidi pia inakuchanganya sana asidi, acid reflux. Ni ugonjwa ambao ni hatari sana, kwa sababu pia watu wengi huwa wanapata dalili nyingi na ambazo nyingi za kutisha. Kwa mfano, unakuta mtu koo linakauka, unakuta mtu na mdomo ni mchungu, yani hauna ladha. Kuna wengine anahisi kitu kimekaba kooni, na wengine pia huwa wanatumia mswaki kama vile anataka kukotoa kitoke, na hicho kitu hakitoki. Hizi ni dalili za asidi. Lakini pia unapata moto mkali, yani tumbo linawaka moto sana unapochelewa kula. Unapochelewa ni kwamba ile asidi inamwagika tumboni na inazidi kupunguza, ndio maana unapata shida. Kwa hizo ni dalili kadha wa kadha ambazo ni za asidi. Kwa hiyo kama una changamoto ya asidi na vidonda vya tumbo, basi tafuta mbegu, unga wa mbegu za mlonge na majani, utazichanganya. Ukishazichanganya basi utakuwa unatumia kwenye kinywaji cha moto au kwenye maji ya uvuguvugu. Utafanya hivyo asubuhi, utafanya hivyo mchana na utafanya hivyo jioni. Ili hali ambavyo nimeshakwambia kwamba mlonge una faida nyingi, watu wa kisukari wanatumia, watu wa pressure wanatumia, watu wa nguvu za kiume pia wanatumia. Usiache kutumia kabisa. Ni dawa moja nzuri sana kulingana na vitamini na madini ambayo yanapatikana kwenye ule mti. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kuungana na sisi, basi usahau kusubscribe na usahau kutufollow ili kuweza kupata dondoo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu.